Ukija kuisoma Quran utapata ya kwamba kuna aya nyingi zinazolisema hili neno siratun mustaqim. Tuna aya nyingi ndani ya Quran ambazo zinang'ang'ania kwenye neno as-siratul mustaqim, njia iliyonyooka, straight way, straight path, njia iliyonyooka. Sasa hii njia iliyonyooka ni nini? Njia hii iliyonyooka maana yake ni Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad, ambao Uislamu ule baada ya yeye kuondoka kwake walikuja wakakaa mahala pake wale watu aliowateua yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, kwa hiyo ifuateni njia hii, wala msifuate njia nyingine zisije zikawatoeni katika njia iliyonyooka. Sasa hii as-siratul mustaqim iliyokokotezwa mno, njia hii riwayat nyingi kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait zinakokoteza kwamba njia hii iliyonyooka as-siratul mustaqim ni njia hii ya kumfuata Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Katika Suratul Fatiha, kila siku inayokwenda kwa Mungu hazipungui mara tano tunaisoma aya inayosema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ukija kwenye Qur'ani 6:161, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema hakika Mungu, sema hakika mimi ameniongoza Bwana wangu kwenye njia iliyonyooka. Ukija sura ya 42 aya ya 52, wa innaka latahdi ila siratin, na hakika wewe unaongoza na hakika wewe unaongoza ila siratin mustaqim, kuelekea njia iliyonyooka. Haya, ukija kwenye sura ya 6 aya 153, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Ukija tena kwenye sura ya 5 aya 116, Mungu anasema tena yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin, na anawaongoza kwenye njia iliyonyooka. Ukimalizia tena 11:56, inna rabbi ala siratin, hakika Bwana wangu yuko kwenye njia iliyo. Naomba moja kwa moja niende kwenye riwayati. Tataja riwaya mbili tatu kulingana na muda. Riwaya ya kwanza, na naomba hizi riwaya zote kwa hivi leo nitakazozisoma hizo mbili tatu zote, naomba nizitoe kwenye vitabu vya Waislamu, kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwanza naomba nitoe hadithi kutoka kwa Al-Imamu Thalabi, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna. Ana tafsiri yake inayoitwa Al-Kashfu wal Bayan. Kwenye tafsiri yake hiyo ananakili hadithi kutoka kwa Aba Buraida au Abu Buraida, yaqul, wakati akitafsiri aya ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, Njia hiyo ni ipi? Ni sirata Muhammadin wa ale. Njia iliyonyooka ni njia ya Muhammad na ali zake, sirata Muhammadin wa ale, ndiyo njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim. Halafu uone hii njia iliyonyooka ilivyokuwa salama na ilivyokuwa na uhakika. Hadithi ya pili ni hadithi ya Waki'. Ni hadithi ya Waki'. Waki' ibn al-Jarrah ni mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i. Waki' huyu kwenye tafsiri yake ananakili kutoka kwa Sufyanu Thauri, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna, kutoka kwa Asadi, wafasiri wakubwa wa Kisunna wa hadithi, kutoka kwa Asbat na Mujahid na Abdallah ibn Abbas, katika aya inayotaja neno as-siratul mustaqim, ihdina as-siratal mustaqim, anasema hivi: qal qulu maashira al-ibad, semeni enyi waja, semeni enyi watu, arshidna ila hubbi Muhammadin wa ahli baiti, tuongoze kwenye kumpenda Muhammad na ahli baiti zake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hiyo kumbe tukisema siku zote ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Mujahid, Ibnu Abbas, Asbat, Asadi, Sufyanu Thauri, Waki' wanasema maana yake, tunasema hivi, maana yake tuongoze kwenye kumpenda Muhammad na ahli baiti wake.